Yangu huwezi tosheka. Jambo lingine imenistaajabisha ni kwamba Kenya hii watu wanaishi pamoja. Ujirani ulio bora kuliko wengine ni ya wazazi ya Wakristo. Wana jirani, ujirani bora kuliko wale ya Waislamu. Hawakupigii kelele, hawakusumbui, wakikusalamia jirani habari, jirani bora kabisa kabisa kabisa. Na hiyo itatolewa shahidi na watu wengi wa Kenya. Hawa watoto ni nani na wakuza? Wazazi hawa wazuri namna hii sio wenye kuzaa hawa watoto ambayo tumewaandika polisi. Mimi nawaambia polisi, hasa wale wameletwa North Eastern, ndugu yangu, kuwa Msomali si pesa. Saa zingine ni vizuri mchunge uhusiano na urafiki ulioko kati yenu na wananchi. Hii bunduki umepewa ni ya kulinda nafsi na mali ya wananchi, sio kuua wananchi. Na kama ikitokea ajali haiwezi pita wakati yake, ikitokea mtu akufe na akufe kwa sababu ya ndugu yako, akufe kwa bunduki yako, ndugu yako umemuua, tafadhali fanya ukiri hiyo maneno, fanya admission, eleza bunduki ni yangu, sio kupenda kwangu, iliruka na ikampata, amekufa, naomba msamaha. Na mkubwa awe ni OCPD, awe ni ambayo ni anaitwa SSP, awe ni wa regional, awe ni county commander, tafadhali ukiwa unazungumza na runinga na wanahabari, eleza ukweli. Ukweli huzima kila kitu. Ukweli huzima moto kushinda maji. Ukifanya admission, ukiri maneno, kila mzazi atatulia. Tafadhalini polisi, kama mzazi, kama mzee, mimi natoa ushauri. Serikali imetoa pesa mingi kutengeneza uwiano kati ya wananchi na polisi, maneno isirudi mahali ilikuwa kabla ya miaka 10. Tengenezeni urafiki kati yenu na wananchi, mnawatolea huduma tafadhalini. Kwa hayo machache ningesema hivyo, na ningependa ionekane uhusiano.